Nikakubali, nikajiunga. Akanipa product mbili. Nadhani zilikuwa mbili za mwanzo vile. Basi nikachukua zile nikasema, ngoja mimi mwenyewe niwe mtu wa kwanza kutumia kwa sababu nimesikia zinatibu mambo maradhi mengi. Na mimi ni mtu wa asthma kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo nikachukua product ya kwanza nikaitumia, nikatumia moja asubuhi moja jioni, moja asubuhi moja jioni. Nikatumia zote mbili. Thereafter nikaona kwa sababu mimi hii asthma yangu ni ya muda mrefu, ngoja niongeze paketi nyingine. Kwa hiyo nikaongeza paketi nyingine mbili tena. Nikatumia the same morning evening morning evening, hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza paketi nne nikaongeza tena nadhani kama sikosei nyingine moja. Nilipomaliza nikasema basi. Kwanza tayo ya mwisho na mwanangu naye akawa anasema, ngoja na mimi ninywe, pengine na matatizo mengine, ngoja na mimi ninywe. Kwa hiyo actually tulikuwa tuna share hiyo paketi moja. Lakini nakumbuka it was 2016 August. Since that time mimi sijapata attack. Imepita 2017, imepita 2018 and this is 2019. Zinanyesha mvua, mawingu nini. Zamani nilikuwa mimi yakianza mawingu tu, hata kama niko ndani najua kabisa kwamba huko nje kuna mawingu, hata kama ni usiku najua kuna mawingu, kwa sababu naanza kusikia hali ambayo sio ya kawaida. Lakini tangu nimetumia hizi product, actually nitumia Crystal Cells ndizo ambazo nimetumia, sijatumia product nyingine. Nitumia Crystal Cells 2 na zimenisaidia sana. Kwa hiyo baada ya kutumia hizo kwa muda huu, kwa kweli nikashukuru, nikaona sina tena tatizo, na mpaka sasa hivi naweza nikakata mahali penye AC, naweza nikalala na AC usiku mzima, naweza nikalala na feni, kitu ambacho hapo mwanzoni hakikuwepo. Nilikuwa siwezi kulala na feni mpaka asubuhi, nitaumwa masaa kidogo tu tayari huku na sweti, huku naumwa, huku nini hivyo. Lakini nowadays nasafiri hata kwenye baridi. Juzi nimekwenda Iringa, actually nilikwenda kwenye mkutano fulani wa vyama vya chama cha wafanyakazi THU. Nimekaa kule kwa karibu siku 3-4. Nilikwenda na mwenzangu ambaye hana tatizo. Mwenzangu alipata na mafua, lakini you can't believe kwamba mimi ambaye ni mgonjwa, yeye mwenyewe alishangaa. Akanambia, dada, tuko kwenye baridi hivi na mimi najua una kifua chako kina shida, lakini hujapata tatizo lolote. Kwa kweli alishangaa. Mimi nimerudi sina hata mafua, mwenzangu amerudi ana mafua tena makali. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda kwamba jamani, Phytoscience mimi kwa pumu nimeivulia kofia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlengwa, mimi mwenyewe ni mwathirika. Ndio maana hapo sina tatizo, yani nimeipigia salute kabisa Phytoscience kwa pumu. Naweza nikasimama kwa kuisemea kwamba Phytoscience ni dawa pekee ambayo nadhani inaweza kumtibu mtu mwenye pumu hata kama ya miaka mingapi. Sasa kama ya miaka 5, 10 ndo nadhani ni rahisi sana kuisha. Kama ya kwangu mimi karibu miaka 30 imetoweka, basi na mwingine mwenye miaka 5, 10, 15 aamini tu, kwa sababu kila kitu ni imani. Hapo unamuomba na Mwenyezi Mungu, lakini unakuwa na imani pia kwamba hii ndio dawa ambayo itaniponesha. Thanks a lot.